Sisi wengine hatujui nini maana ya amani. Neno dogo sana amani, lakini ukiambiwa kuliweka begani, naamini shule ya msingi pale ufiki. Kulitamka ni rahisi sana, lakini kulifafanua kwake wewe uweze kuelewa nini maana ya amani inayozungumzika hapa mpaka tukaomba dua, hatua tano ufiki. Nizungumzie kitu elimu. Shekhe, samahani sana, huwa nazungumza mara nyingi sana kwamba kusikia ni rahisi, kuelewa ni vigumu. Kusikia ni haraka sana, tatizo ni kuelewa. Mashekhe wanatuimbia kila leo, iwe msikitini, kanisani, mapadili, wanazungumza neno amani, lakini tunakuwa wagumu kulielewa. Kusikia tunasikia, kuelewa hatuelewi. Nini maana ya amani? Na mpaka hivi sasa tumekusanyika hapa kwa sababu ya amani. Hatuna amani tusingekusanyika hapa. Nirudi upande wa vijana, sisi wazazi, niombe sana tena tungekuwa tumewasogeza manaswala hapa, viongozi manaswala wenye mazingira haya walitakiwa wawe hapa, waelewe nini lengo letu, nini maana ya dua hii. Kumbe maana yake ni kwamba wafikishe ujumbe kwa watoto na wazazi wenzetu ambao hawako hapa waweze kuelewa lengo letu nini. Yawezekana sisi ndani ya Waislamu tukalichukulia maanani hili, lakini wenzetu kule tukashindwa kuwashirikisha. Amani hii inatakiwa kila raia aweze kuielewa nini maana yake. Yawezekana sisi Waislamu tukaelewa nini maana ya amani, lakini wenzetu wasielewe nini maana yake amani. Lakini kama tunawashirikisha, hata kama kwenye mikutano yao ya kiserikali wakalitangaza hili, amani ingeweza kudumu. Nijikite sana, sisi Waislamu tunashindwa watoto wetu kuwapeleka kwenye elimu, kwenye madrasa. Niwaombe wazazi wenzangu na watoto, mkawaambie wazazi, elimu ni kitu cha msingi, ndicho kinachokufanya wewe kuelewa. Bila elimu huwezi kuelewa, huwezi kushika nini unaambiwa. Sinaeleweka? Niombe sana ndani ya misikiti yote, madrasa, elimu ndio inayofungua vijana. Tuna watoto wa kila aina, tunashindwa kuwapeleka ili wakapate elimu. Wataamka lini? Watafahamu nini maana hivi leo tumeomba dua hapa kwa ajili ya amani. Wao hao walioko nyuma yetu wataielewa hii lini kama hatuwasogezi? Walimu tunao, wafundishe nini kama hatuwaleti watoto? Niombe sana shehe wa mkoa, shehe wa wilaya, mjitahidi sana kwa amana mlionayo kututembelea, kutuwezesha, kutusogeza, kutukumbusha tuweze kuelewa nini maana ya amani, nini maana ya kuabudu, tunayemwabudu ni nani na kwa nini tunaabudu. Watoto waweze kuelewa kinachoendelea ndani ya dini ya Kiislamu. Na maadili yanaporomoka kwa sababu ya sisi wenyewe hatuwapeleki watoto madrasa, hatuwapeleki kwenda kupata miongozo iliyo sahihi.